Awali ya yote, assalamu alaikum. Habari za leo, habari za Mwanza. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Nafurahi kuongea na nyinyi waandishi wa habari leo kuhusu mchezo wetu wa kesho. Kiujumla ni kwamba tuko Mwanza toka jana. Alhamdulillah tuko vizuri na tuko tayari kucheza na wenzetu kesho. Hilo ndilo kubwa. Nizungumze kwa ujumla wake ni kwamba tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza tukijua tunacheza na wenzetu Geita. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Geita yamekamilika na tuko tayari. Kubwa ni kwamba tuombeane heri, watu tuale salama usiku wa leo, tuamke salama basi, na inshallah kesho kila mmoja akatimiza wajibu wake. Ni kweli, lakini niseme jambo moja tu. Unapoingia kwenye mashindano basi unakuwa na lengo. Malengo yako nini na ufanye nini ufikie kwenye malengo yako? Haya ni mashindano ya NBC Premier League na sisi hatushiriki isipokuwa tunashindana, na aim yetu ni kufanya vizuri na mwisho yote kupata ile nafasi ya juu ambayo kila mmoja anagombania. Tuko kwenye race, hakuna mechi rahisi. Mechi zote ni muhimu kama mechi zingine. Hakuna timu nyepesi. Mimi mwalimu nazungumzia walimu kwamba hakuna mechi nyepesi. Madhali timu ipo kwenye Premier League na wao ni washindani wenzenu. Kwa hiyo kila mmoja anayo nafasi ya kutimiza malengo yake. Kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na wenzetu wote ambao wapo kwenye Premier League kwa sababu ndio washindani wenzetu. Ili tuweze kufika malengo yetu ni kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu na mwisho yote kwa uwezo wa Mungu kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Mimi nimecheza na Minziro, mchezaji mwenzangu mpaka level ya juu. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo namheshimu. Namheshimu kama mchezaji wa zamani, namheshimu kama kocha mzao kama mie. Mmoja wa makocha ambao bila kupepesa macho ni makocha ambao wanafanya vizuri kwenye nchi hii. Kwa hiyo tunakuja kwa tahadhari zote na kwa heshima zote. Hatuwaogopi Geita. Tunawaheshimu Geita. Kwa sababu moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kubwa tumejiandaa kushindana na ndugu yangu Minziro. Lakini mimi na Minziro tunadimakesha, tuna alama tumewekewa kabisa kwamba sisi tutaishia hapa. Lakini kubwa ni kwamba Simba Sports tumekuja kushindana na Geita kesho. Kwa yote kwa yote, mimi kama mituombee wachezaji wote waje pale watimize wajibu wao, na mwisho yote unajua kuna watu wa mpira, kuna wapenzi, kuna washabiki, kuna wanachama. Lakini kuna wanasoka. Wao wanapenda soka tu. Kwa hiyo nao pia natakiwa kutendewa haki. Tumejiandaa vizuri kuwatendea haki wapenda soka. Na naamini hivyo hivyo kwa mwenzangu itakuwa ni hivyo hivyo. Kubwa tuwaombee tu, tuombe Mungu inshallah kesho fike salama basi tukapambane. Nimekwisha sema Geita ni timu nzuri, tunawaheshimu. Geita wana technical bench nzuri, tunawaheshimu. Na nimeshasema moja ya kanuni ya fair play ni kuwaheshimu wapinzani wako. Kwa hiyo peke yake inatosha kwamba tunakuja kucheza kwa tahadhari aina gani. Ni timu washindani, ni timu kwenye mashindano na ina malengo yao. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tutacheza kwa kuheshimiana, lakini mwisho wa yote hakikisha kwamba tunafanya vizuri, na kubwa kila mmoja anataka kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tahadhari za kucheza na timu nzuri kama Geita, sisi kama Simba tumezichukua na tuko tayari, nirudie tena, tuko tayari kupambana na Geita kesho, ili mwisho wa yote kubwa ni kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Ndio ilikuwa kubwa kwa kila timu na kwa kila mwalimu yote yule. Kwa hiyo nafikiri zaidi ya hapo ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu kwamba Mungu ajalie ifike kesho salama, basi tukashindane. Hilo ndilo kubwa.
Kesho tunaanza raundi yetu ya pili. Nafikiri Geita wana timu nzuri na ukizingatia kwamba msimu ulioisha hapa hapa Mwanza tuliweza kupata nao suluhu. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao tunatambua umuhimu wake na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunajua vizuri Geita wana wachezaji wazoefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri na Kikubwa tumekuja Mwanza kutafuta alama tatu ambazo tuzipate ili tuweze kwenda vizuri katika kutafuta ubingwa wetu. Simba ni timu kubwa na timu yoyote ambayo ikija kucheza na Simba inatambua kwamba anakuja kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo swala la kukamiwa ni swala ambalo sisi kama wachezaji tunalifahamu kwa sababu tunajua wenzetu wanakuja katika game yetu kwamba wanajua hawaji katika game ambayo ni ndogo. Kwa hiyo swala la game kuwa tough na kukamiwa tunalifahamu hilo. Kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kila game kwamba tunapata alama tatu. Uzuri wa Simba ina wachezaji wengi wazoefu, ina wachezaji wa aina tofauti tofauti ambao wanaweza kuamua matokeo. Kwa hiyo swala kama hilo linapotokea, nafikiri kwa muda mfupi tukiwa ndani ya uwanja tunaitana na kuelezana kwamba labda plan ya mwalimu labda haikwenda vizuri kutokana na wapinzani wetu, labda wametambua ile plan ya mwalimu. Kwa hiyo kwa haraka zaidi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba ina wachezaji wakubwa Simba, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya kwa haraka zaidi kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.